Inauma sana kujifunza kupitia makosa yako. Goli ambalo alifungwa goalkeeper wake na Maxi. Yaani tayari ndio umekosea. Tunaamini ukienda kwenye kiwanja cha mazoezi utarekebisha hiki kitu, lakini tayari kimeshatugharimu. Baki wake yule Bashemvuni. Kadilei sio alikuwa anawaza kitu gani, watu wamepita na mpira wameenda kufunga. Tutaenda kurekebisha hii hali ni kwa nini ilikuwa hivi, lakini tayari tumeshapoteza mchezo, alama moja tumeshindwa kuipambania, tumeshindwa kupata alama tatu, tumepoteza mchezo kabisa. Kwa hiyo naamini kwa bwana mdogo CASEMIRO alijifunza kutokana na makosa. Mwisho wa siku unakuja kwenye mechi ambayo ina presha kubwa kuliko mechi ambayo ametoka kucheza. Kwa hiyo unajua ile mwalimu anakupa picha kwamba yale uliyofanya pale ilikuwa ni mechi ambayo hata tukifungwa hakuna kitu inatugharimu. Haya, sasa leo tukifungwa hapa na wewe ndio umecheza kwenye ile eneo, lawama zote zitarudi kwako. Kwa nini tumefungwa? Kwa nini mimi nilikuamini wewe? Inawezekana nikaja mimi kushushiwa lawama na wewe ukaanza kusemwa kwenye namna nyingine, lakini mimi ambaye ndo wasimamizi na wasimamia nyie, naonekana huyu mtu hataki kucheza tena, atakuja kutu kosti kwenye mechi yenye maamuzi ya mwisho, kwamba hii ni mechi sasa kushinda ndo option pekee iliyopo ya sisi kutoka tulipo. Akafanya hizi mistake tukafungwa, lakini mwisho siku naamini bwana mdogo alijua ni nini anatakiwa kukifanya. Cha kwanza, ukiwa unacheza kwenye eneo hilo, majukumu yako ya msingi ni yapi? Kilichomponza siku ile ni hakufanya tu scanning. Yeye amereceive mpira aliko, yani huko alikokuwa anaupokea mpira ndio kwa akili yake na macho yalikuwa kule kule. Hakuwaza kushoto, kulia, nyuma yake nani anakuja.
Anakupa ile nani ya CASEMIRO.
CASEMIRO mwenyewe.
Kwa sababu unaitwa CASEMIRO maana yake ni kwamba unatakiwa uoneshe wai wa CASEMIRO. Ana hizo characters za CASEMIRO pindi ambapo anakuwa ana mpira na pindi ambapo hana mpira.
Na mimi na enjoy sana akiwa hana mpira. Yaani timu ikiwa inautafuta huo mpira. Na enjoy sana.
Anauchukuaje mpira? Yaani ni anafanya
Yuko aggressive. Yaani yuko aggressive. Sehemu ya kufanya tackling atafanya. Sehemu ya kutumia nguvu atatumia. Sehemu ya kuzuia space atazuia mpira usiende. Itabidi utani urudi ulikotoka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini akiwa anaendelea kupata dakika za kucheza, kile ambacho watu wanakiamini kwenye miguu yake kinaweza kuja kwa kitu kikubwa zaidi kwenye mpira wa nchi. Kwa hiyo kikubwa ni game time tu. Kama ameweza kuperform kwenye mechi ya Namungo, inawezekana huyu mtu mechi ya Mashujaa akacheza, inawezekana mechi sijui ya Polisi akacheza, inawezekana mechi sijui dhidi ya Geita akacheza, kwa sababu uwezo uko pale. Kikubwa tu ni usimamizi ulio mzuri. Na mimi na enjoy kuona makocha ambao ukikosea kesho na kurudisha kiwanjani. Unakumbuka kilichotokea kipindi cha bwana mdogo wa Simba alijifunga.
Nani?
Saizi yuko Singida.
Kevin Kijili.
Chasambi.
Chasambi.
Yule Kijili ajifunga kwenye dabi kaka, dabi hakuna mtu anamsamana wewe. Yaani dabi ndo tuondoke.
Hata mechi nyingine za kawaida. Ni basi tu yani square courage yashukie. Ni sawa sawa na Yanga jinsi ambavyo waliweza kuvumilia kusema tubaki na Yao Kouassi. Yaani ni vitu ambavyo ni very rare. Yaani ndo kingine ndo hicho sasa cha kujifunga. Yaani ukijifunga alafu bado timu ikawa nyuma yako. Kwa sababu umejifunga wakati timu inagombea ubingwa ujue. Yaani wewe unajifunga wakati Simba na Yanga zinakimbizana.
Rich jifunge kwenye mazingira yote, sio mechi ya dabi.
I mean kwamba Evans, kwa mfano Simba wasingejifunga kwenye ile mechi ya wale Fountain Gate. Hata Simba tuseme wameshinda ile mechi wamekuja kupoteza kwa Yanga. Bado kulikuwa kuna possibilities.
Yaani kitu ambacho mimi na kwenye ulivyomtaja Kevin Kijili ndo maana nikakupeleka kwamba kuna mechi ukijifunga inawezekana ikawa story yako ndio inaishia hapo.
Hivi kwenye issue ya CASEMIRO, Young Africans ndo timu pekee ambayo ilimchezesha mchezaji kijana au kuna timu nyingine?
No, timu nyingine zipo. Labda unazungumzia kwa hizi timu kubwa, Simba na Yanga labda.
Kwa hizi timu kubwa.
Kwa sababu Simba sikuona ametumia mchezaji ambaye ana umri chini ya miaka 20.
Yeah, wengi wametumia wachezaji wao senior. Kwa hiyo kinachotokea kwa mtu kama Chasambi, alijifunga lakini mwalimu alimwamini, mechi iliyofuata akacheza tena. Kwa hiyo kuna vitu ukijaribu kuviangalia kidogo inakuwaga ni changamoto. Na wachezaji mara nyingi wakijifunga, focus ya mchezo inaondoka. Na ndio maana wengi wao wanaombaga mabadiliko.
Kutoka, yeah.
Yaani wengi wataomba mabadiliko sababu wanajua akili yangu haiko tena kwenye huu mchezo. Kila mtu ananiangalia mimi, na ikitokea ndo goli kama la Chasambi ndo goli inaenda kuiua mechi, iwe ni sare au kufungwa kabisa, kidogo inakuwa mtihani. Kuna clip niliwahi kupostiwa mechi moja Real Betis. Yule jamaa amejifunga kamba tatu.
Yeah, hadi wenzake wakamuonea huruma.
Yaani amejifunga kamba ya kwanza, watu tuondoke, ni mchezo.
Hadi wanamuonea huruma.
Kajifunga kamba ya pili, mchezo.
Akaomba hadi kutoka.
Kamba ya tatu akaona nibadilisheni.
Akatoka kabisa.
Hata Harry Maguire ule mfululizo wake wa kujifunga kuna muda ulimtoa mchezoni.
Sema mimi kwa mfano kwa CASEMIRO. Hivi Yanga wana midfielder ambaye ni pure defensive. Kwa maana ya kwamba ukiachana na wale wawili ambao mara nyingi sana wanacheza. Kwa maana ya kwamba Mudathir na Duke Abuya. Wale ni pure midfielders ambao wana jukumu la majukumu ya kiulinzi 100%. Mimi nikimwangalia CASEMIRO nahisi bado ana nafasi mbele ya hawa watu. Speaking of Kama Yanga wanahitaji defensive midfielder 100%.
Kama unahitaji midfielder kwenye eneo hilo anaweza kufanya majukumu kwa 100%, ukiangalia kwenye timu yao hakuna, lakini wanacheza kwenye ligi ambayo wanaocheza nao ni timu ya pili. Hawa watu wanaweza kufanya majukumu vizuri tu bila changamoto yoyote. Yaani unazungumza akicheza Muda, akicheza Abuya kwenye hilo eneo, bado kuyaona mapungufu ya moja kwa moja ni changamoto, na ndio maana ikitokea kwenye mechi za kimataifa ndio unaanza sasa kuona makosa kwamba hapa kuna changamoto, hapa kuna changamoto. Lakini kwenye ligi yetu kidogo wanapata hiyo faida kwa sababu ya quality ambayo wao wako nayo ya timu kwa ujumla na aina ya timu ambazo wanakutana nazo. Inawezekana timu nyingi haziwezi kuainisha makosa ya hilo eneo kwa sababu ya ubora pia ambao wanakuwa nao. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Casemiro kuendelea kuwa hapo kwake ni faida, kwa sababu unakuwa una uhakika wa kucheza sehemu ambayo kukitokea mechi na kuhitaji wewe uwepo kiwanjani unaweza kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado wanaweza kuendelea kubaki nayo na wanaweza endelea kumtunza vile vile kwa sababu ni mchezaji ambaye ana talent kubwa.
Okay.
Yeah.
Kamanda Jefflea, mambo vipi kamanda? Uko vizuri?
Mipango inakwenda.
Iko fresh, hebu kama iki sawa hapo. Karibu sana.
Asante.
Mambo yako tumesikia kidogo, kuna taarifa ambazo umekamilisha mambo yako?
Imebidi niahirishe kidogo.
Video irishe. Kamanda, umeona Abdulnasir Casemiro lakini wa Yanga?
Yeah, nimemfuatilia.
Ana kitu gani ambacho ni so special kama mchezaji kijana ambaye juzi alipata nafasi ya kuitumikia Yanga kwenye mechi ya ufunguzi, mechi ambayo wakati mwingine inaweza ikawa na pressure kubwa sana?
No, nadhani kwanza it seems anajituma zaidi mazoezini kwa sababu lazima uwaze, lazima uconsider vitu vingi sana. Unajua kocha kama Coach Manqoba ndio mara yake ya kwanza kwenye ligi. Yes, ameshinda dabi, lakini ligi inapoanza ni jambo lingine kabisa. Unaweza ukashinda dabi kwa mfano, alafu ukafanya vibaya kwenye michezo let's say minne ya kwanza ya ligi, ukajikuta timu imeshinda mechi moja labda, unajikuta under pressure. Kwa hiyo mara nyingi makocha huwa ni wagumu sana kumwamini kijana mdogo kama hana kitu, lakini umeona kama anamchezesha namna hiyo, it means kwanza ameamini kipaji chake, lakini pia anaamini kwamba akiendelea kufanya kazi zaidi kwenye uwanja wa mazoezi kuna possibility kubwa akaendelea kutumika. Kwa hiyo let's hope for the best, na uzuri ni kwamba kila kocha mpya anapokuja huwa kitabu kinafunguliwa upya kwa kila mchezaji. Na nadhani uliona kwa mfano Romain Folz alipokuja, si watu wengi walitegemea kuona anampa nafasi mtu kama Aziz Andabwile, lakini kuna kitu alikiona, and these coaches wana macho tofauti ya kuangalia football. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ameaminiwa, na hilo alipaswi pia kushtua kwa sababu yuko Yanga. Umeelewa? Unajua zamani tulikuwa tumezoea kwamba ukimuona mchezaji amesajiliwa Simba au Yanga, it means huyo mtu ana kitu special. Ilikuwa sio rahisi kabisa kucheza kwenye hizi timu. Siku hizi kidogo imekuwa rahisi kwa sababu wale ambao wametazama mpira in the 90s or even before that na mwanzoni mwa miaka 2000 mpaka leo watakubaliana na mimi kwamba talent levels za wachezaji wazawa kwa wakati ule zilikuwa juu sana. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Yani kuna wachezaji bora kabisa walikuwa wanakuja Simba, Yanga pale, wanaona watu wanasema mimi hapa siwezi kucheza, anaenda zake kwenye timu nyingine, unakuja kumsikia.
Ubora wake uko wapi hasa kwa namna ambavyo umemsoma, special wake ni nini?
Kwanza anacheza kwenye nafasi ambayo inahitaji sana work ethic, yani inahitaji mtu kujituma katikati ya uwanja. Lakini eneo la katikati ya uwanja ni eneo ambalo linahitaji pia ufundi, skills, kwa sababu ni zone ambayo inatumika kuandaa mashambulizi, lakini mashambulizi ya timu pinzani yanakoanza sehemu ya kwanza kabisa kabla ya kufikia kwa mabeki lazima udeal na viungo. Kwa hiyo yes, he's talented, lakini anajituma. He's talented kwa maana ya ufundi yule kama ilivyozoeleka, na tumezoea kwamba wachezaji ambao wanatokea visiwani huwa wana vipaji, kwa sababu kule kitu cha kwanza ambacho wanakuwa wanafundishwa ni ufundi kabla ya kitu kingine chochote. Kwa hiyo he is talented, lakini kitu kikubwa ambacho kimempa nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi ya kwanza kabisa ni jinsi ambavyo anajituma kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa, kamanda, kwa upande wako kwenye hii raundi ya kwanza ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi, amekuimpress zaidi?
Ni mapema sana. Bado ni mapema. Lakini na mimi naweza nikammention Casemiro kwa sababu ndio mtu ambaye amekuja pia as a surprise, kwa sababu pale Yanga Ungetegemea kwamba kwenye mechi ya mwanzo hiyo waone kama mtu kama Ngoma yule ambaye tumesikia anapewa sana sifa.